Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Mwanamke yule kanikimbia kutokana na hali sio nzuri, maisha yamekuwa magumu, akaona aondoke zake akafanya maisha mengine huko mbele ya safari. Kadai talaka kwa nguvu, basi nikampa akaondoka zake. Kila kitu na hapa hapa kitandani kama mnavyoniona, natoka na vidonda mgongoni. Kwa hiyo kufunga vidonda tu wenyewe, yani kila dokta akija ni 10,000, kila dokta atakapokuja kufunga ni 10,000. Muhimbili kule akanilaza kuangalia, kunipima vipimo vyote, akasema huyu tatizo lake ni umeme wa mwilini, viungo vimeachana, ndio maana huyu amepooza mwili wote.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na kama ilivyo ada, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanapitia changamoto mbalimbali. Na hii leo kwa mara nyingine tena tumerudi kwa Mtanzania mwenzetu, baba yetu, kaka yetu Sadiki Mohamed ambaye amelala kitandani kwa takriban miaka 8, na kikubwa ambacho kimeturudisha hapa leo ni swala zima la mke aliyekuwa akiishi naye hapa kuweza kumkimbia kutokana na tatizo lake kuwa nalo au kudumu nalo, kuugua nalo kwa muda mrefu. Tumekuja hapa ili azungumze na wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo, ili uweze kumsaidia kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Jina langu ni Anna Mbawale, na safari hii imewezeshwa na TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii zetu za Kitanzania. Pole sana na matatizo.
Asante sana dada.
Vipi hali yako kwa ujumla mpaka sasa?
Hali yangu bado sio nzuri, bado naumwa. Tangia muda mrefu tu naumwa toka kipindi kile mlichokuja. Lakini leo nimerudi tena, bado hali sio nzuri. Msaada zaidi bado sijapata sana msaada. Kuna watu wananisaidia saidia hela za kula saa nyingine, lakini ni ile hela ya tiba bado sijaweza kupata.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa kwa mara ya kwanza, ni kipi hasa ambacho kinakukabili?
Mimi nimepooza mwili wangu toka 2016 mwezi wa 3 mpaka leo sijainuka, sijawahi kutembea, na hamu ya kutembea nje lakini uwezo sina, kila kitu na hapa hapa kitandani kama mnavyoniona, na hali yangu sio nzuri. Saa nyingine yani nakuwa kucha zinatoka tu zenyewe hizi, najaa usaha, natoka na vidonda mgongoni. Kwa hiyo kufunga vidonda tu wenyewe, yani kila dokta akija ni 10,000, kila dokta atakapokuja kufunga ni 10,000. Bado na sindano. Kwa hiyo nikikosa basi naacha kuchoma sindano kutokana na hali sio nzuri, kula yangu pia ya shida. Wakati yuko mwanamke hapa kidogo alikuwa anatoka hata kwenda kuomba kwa majirani wapi tunakula, lakini mwanamke yule kanikimbia kutokana na hali sio nzuri, maisha yamekuwa magumu, akaona aondoke zake akafanya maisha mengine huko mbele ya safari. Kwa hiyo alikuja tu hapa akadai talaka kwa nguvu, basi nikampa akaondoka zake. Kwa hiyo katuacha sisi wenyewe tu tunateseka, nateseka na watoto alioniachia mpaka sasa hivi.
Kakuachia watoto wangapi?
Nimezaa naye mtoto mmoja, lakini nilikuwa na mtoto mwingine ambaye akaa naye hapa. Basi ndo katuacha tukiwa hivyo, nilikuwa mimi na ndugu yangu sasa hivi tu na watoto wawili.
Pengine chanzo cha kupooza mwili mzima kilikuwaje?
Hiyo 2016 nilishtukia tu nakosa nguvu. Kila siku inavyokwenda nazidi kukosa nguvu, kila kukicha nakosa nguvu. Kwa hiyo ikafikia siku kabisa nimekosa kabisa hata kunyanyuka, nimeshindwa kupata. Kwa hiyo nikasaidiwa, nikapelekwa hospitali za kawaida kawaida hizi. Baadaye nikapelekwa Mnazi Mmoja hospitali. Kupelekwa Mnazi Mmoja hospitali wakanifanyia transfer, nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili kule wakanilaza kuangalia, kunipima vipimo vyote, akasema huyu Tatizo lake ni umeme wa mwilini, viungo vimeachana, ndio maana huyu amepooza mwili wote. Kwa hiyo viungo havishabihiani, viungo viko tofauti, kila havitegemeani. Kwa hiyo huyu akipata milioni 3 au 4 tutaweza kumpa msaada wa kumtibu. Kwa hiyo wakanilaza kule Muhimbili miezi 3, nikakaa kule, lakini huku na madonda ninayo makubwa mgongoni. Nikikuonyesha hapa utaona tu tofauti, utaona huzuni mwenyewe nikikuonyesha madonda haya. Nateseka sana kwa kweli wa Tanzania. Naomba mnipe msaada. Nimelala siku nyingi sana ndugu yenu, jamani, saidieni. Mwenye nacho chochote ili niweze kupata msaada wa tiba, hata kula pia. Na hata hapa kwa wenyewe pia nataka nyumba yao siku nyingi tu. Madalali wanakuja kila siku hapa kila siku, lakini bado nyumba haijauzika. Kwa hiyo hata nikipata sehemu pia ya makazi au mtu anilipie chumba tu niweze kuhama pia sana, nitashukuru sana, Mungu atawajalia.
Kwa hivyo hatua ya mwisho ambayo umefikia na madaktari ni ipi hasa?
Madaktari wapo ambao wanasubiri nikipata hiyo pesa. Kwa hiyo na daktari kabisa ambaye nimekabidhiwa kule, nikipata hiyo pesa basi nitamuona, nitapata hizo dawa. Nikipata hiyo milioni 3 au 4 ya kuweza kunisaidia. Kwa hiyo naomba Tanzania, hata wasiokuwa Tanzania waweze kunipa msaada. Nateseka sana, nateseka siku nyingi sana, huu mwaka 8 ndugu zangu. Kama mnavyoniona mwanamke kanikimbia, na yeye ndio alikuwa msaada mkubwa. Nisaidieni ndugu zangu wa Tanzania.
Kwa hiyo kwa sasa hivi anayekusaidia hasa ni nani?
Anayenisaidia ni mdogo wangu ambaye yuko hapa, anaitwa Hashimu. Ananisaidia kila kunigeuza, kujisaidia hapa hapa, kila kitu hapa hapa, anipikie kama kukiwa na uji, anipikie. Kama kukiwa na chochote kama sikupata basi anaomba kwa majirani naye vile vile napata msaada wa kula. Kwa ndio naomba majirani, ndugu zangu wote wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania waweze kunipa msaada niweze kutibiwa, niweze kupata hata hela ya kula, niweze kupata kila kitu ambacho kinawezekana, nitibu hivi vidonda vilivyokuwa vikubwa mgongoni vinanitesa sana. Nateseka hapa, nikinyanyuka hapa pamejaa damu hapa kitandani. Naomba msaada ili niweze kuamka na mimi na hamu ya kutembea kama watu wengine. Tafadhali sana, Mungu atawajalia, atawabariki.
Watoto ambao umeachiwa wana umri gani na vipi kuhusu shule?
Mmoja huyu wa kwake yeye anasoma darasa la 3 na mwingine ndio yuko darasa la 6. Wanaenda tu wakirudishwa basi wanakaa, kwa sababu kuna ada nyingine vile vile nakuwa na kosa za kuwapa. Kwa hiyo siku wamerudishwa na walimu basi nawaambia wakae tu, nikipata basi wanaenda shule. Hata mabegi pia ya shule wanafanya kuomba omba, mifuko ya kuwekea daftari wanafanya kuomba. Naomba msaada sana wa Tanzania waweze kunisaidia na wasiokuwa wa Tanzania. Pindi watakapoona hii clip basi waweze kunipa msaada, na waomba sana wanisaidie. Nateseka sana ndugu zenu. Ndugu zangu, mimi nateseka sana, ni siku nyingi nimelala kitandani. Unavyoniona hivi sigeuki huku wala huku, nateseka mno. Naomba msaada mnisaidie. Mungu atawalipa.
Mtu akiwa ameguswa na haya ambayo yote unayapitia anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Namba zangu mimi za simu ni 07, Tigo ni 0715 65 01 45. Jina linatokea Fatuma Mndolo. Airtel ni 0789 78 30 82. Jina linatokea Salimu Semkuta.
Kuna chochote cha kumalizia cha kuzungumza na Watanzania Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi?
Watanzania ni watu ambao ni wenye huruma, na hata wasiokuwa na Tanzania pia ni watu wenye huruma. Pia wamesaidia watu wengi, lakini pia naomba waendelee kunisaidia ili niweze kunyanyuka, niweze kupata tiba, niweze kupata kula, niweze kupata sehemu ya kukaa. Nawaomba sana jamani, nateseka, sina uwezo wa kunyanyuka. Hivi nilivyo ndo hivi hivi, nakuombeni sana msaada wenu ili niweze kutibiwa. Asanteni sana, Mungu atawabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.